Tunaanza kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha kusali na kuonyesha ukarimu kwa wasiojiweza, kipindi cha kujizamisha kiroho, kaa katika utulivu, tukimsindikiza Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso yake makali. Wapendwa, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka Nabii Yoeli, tunaalikwa kufanya mabadiliko mioyoni mwetu, na mabadiliko haya yanatakiwa kuwa mabadiliko ya kina, mabadiliko ambayo yanaweza yakazaa matunda ya kiroho zaidi. Mabadiliko tunayotakiwa kufanya sio mabadiliko ulikuwa unakula ugali sasa utakuwa unakula wali. Hapana, tumsifu Yesu Kristo. Ni mabadiliko ya kina, kusali kwa bidii, mabadiliko ya kuchunguza mwenendo wa maisha yetu. Angalia kwenye maisha yetu magugu gani ambayo tunaweza tukayatoa kipindi hiki. Tusiwe watu wa kawaida, tuwe watu ambao wanaenda na mtindo na moyo wa mama kanisa. Ujumbe wa mababa askofu ametuletea ujumbe wa Kwaresma, inaeleza tuwe na imani imara. Tunahimizwa sasa kipindi hiki sasa tuzidishe imani, tuonyeshe imani katika Kristo, na imani hii yanajulikana katika kusali kwa bidii. Wengi wameshasahau namna ya kusali sala ya kweli, kwa sababu pale ambapo unasali lazima ujitakase, lazima ufanye toba, lazima usali ukijua kwamba sala zangu zitakuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kipindi sasa tunatakiwa tukaingia kwenye toba ya kweli, tuombe Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atusamehe. Ukapata nafasi kwenda kuangama, ukapata nafasi then kujinyima mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakakutoa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Kusali ni muhimu sana, na kufunga kama tulivyoelezwa leo katika Injili. Tujitahidi sana wapendwa, tafuta nafasi na kufunga. Sio lazima iwe chakula tu, unaweza kufunga na vitu mbalimbali. Angalia vitu ambavyo unaweza ukaweka pembeni, ukapata nafasi, una uhuru zaidi kumtumikia Mwenyezi Mungu, ukajua kwamba kweli nimejinyima kitu fulani kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Inawezekana umezoea kwenda mjini na pikipiki na bajaji, ukasema leo wacha nifanye mazoezi. Unapoenda kwa miguu, ikiwa nafasi pia tu kujinyima ile raha na furaha ya kupanda pikipiki au gari, ukatembea ukiwa unasali moyoni mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine ikiwa umezoea sana kutumia AC, kutumia fani, yale starehe za wale ya kawaida, ukaamua sasa kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu ukaiweka pembeni, ili sasa nitafute yale utulivu, neema na baraka inayohitajika katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia tunahimizwa sasa kuwa wakarimu, kwa sababu kuna wale wasiojiweza wanategemea ukarimu wetu, wanategemea msaada wetu, wanategemea upendo wetu. Maana yake asubuhi inawezekana unakula mkate, samaki na mayai kwa pamoja, pamoja na chai. Ukasema sasa, kwa sababu tumeanza kipindi hiki, wacha nitoa sasa mbili, nile mbili na mbili hizi ambazo nimetoa, nikajua namna ya kutumia kusaidia wasiojiweza. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika haya yote wapendwa, tuangalie fadhila nyingine nyingi ambazo tunaweza tukajiongezea kipindi hiki. Na fadhila kubwa sana ni kujitahidi sana kushikamana na Mwenyezi Mungu, tukasali kwa bidii, tukarekebisha maisha yetu. Leo tunapakwa majivu. Majivu ni ishara ya toba, ishara kuonyesha kwamba sisi sote ni mavumbi. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo ndio tunaelezwa kwamba sisi ni mavumbi na tutarudia mavumbini. Ni muda na wakati sasa utaangalia, fanya uchunguzi katika maisha yako, nani kanikosea sana mpaka sijamtoa maishani mwangu, wala sasa ni ombe Mwenyezi Mungu neema na baraka, kwa sababu mara nyingi kuna msamaha inahitaji neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Umejeruhiwa kupitia kiasi, umeumizwa sana na watu, haya yote unaibeba, unafikiri mimi siwezi. Unaweza kwa msaada wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So unaomba Mwenyezi Mungu ukijua kwamba mimi na wewe tuko hapa leo na kesho hatutakuwepo. Tuko.
Anahimiza kwamba wewe mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi, na utarudi lini hakuna anayejua. So pale ambapo unakataa msamaha ni dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu kukataa msamaha, kwa sababu msamaha ni zawadi Mwenyezi Mungu amempa kila mtu, kwani yeye mwenyewe anatusamehe. Angalia Zaburi ya leo, Zaburi iliyotungwa na Daudi. Alimkosea Mwenyezi Mungu, alikuwa hajui kwamba amemkosea Mungu, lakini alipoelezwa kweli umetenda dhambi na ni wewe ndio uliyefanya mbele ya Mwenyezi Mungu, akakiri kosa lake, akaanza kuomba, unihurumie Baba kwa kuwa nimetenda dhambi. Akatambua kila alichokitenda kwamba ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni muda wa kufanya uchunguzi, hoji dhamiri, nimemkoseaje Mwenyezi Mungu? Nimemkoseaje mwanadamu? Nifanye nini kurekebisha ili maisha yangu sasa yawe maisha ya maana? Usiendelee kubeba watu moyoni, usiendelee tu sasa kumbukumbu za zamani bado unazitunza. Omba neema na baraka zake Mwenyezi Mungu, ukaweka haya yote pembeni, ukawa mwepesi na katika furaha ya kipindi hiki, kwa sababu itakupatia furaha pale ambapo unazingatia kinachohitajika, ili mwishoni na Mwenyezi Mungu atujalie mastahili ya kufika kwake.